Yo, tunaendelea na Misele, ladies and gentlemen. They call me Danzo, aka Danny Daniel. Watch, watch, watch. We are at Misele walking right now. It's almost saa 6 and I got Kontawa. But you know what? He's driving his own car, man. Anaendesha gari yake mwenyewe. Kontawa.
Nachikaga tu, mimi nachikaga tu.
Hongera mwanangu.
Wana big time sana.
Oya, how does it feel kukuwa kwenye mkoko wako nini driving at the middle of Dar es Salaam at night?
Bwana Mungu ni mwema, mimi nashukuru sana mashabiki zangu, nashukuru upendo wao. Ujue tulikuwa tunaendeshaga na mapenzi, sasa hivi tunaendesha wenyewe.
Yeah, I'm sorry.
Mimi nilikuwa kwa swala la kuendesha nilikuwa najua tumbo.
Yeah.
Kwenda chooni ndo najua kuendesha. Lakini kumbe naweza nikaendesha vitu zaidi ya kwa ndo kama hivi.
Vingine ndio. I'm sorry. But is it Champion peke yake ama kuna jinsi ulikuwa unatunza pesa kwa tangu mwanzo? Maanake wapo watu ambao wanadhani is one hit inaweza leta mafanikio yote haya.
Ama mimi ni mtunzaji mzuri wa pesa, lakini pia kupitia Champion kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vimefunguka funguka vimefanya mambo yamekuwa kidogo rahisi. Unajua mimi nimekamilisha vitu vingi sana kwenye kwa sababu mimi niko na vitu vingi nilikuwa nishavianza anza, lakini nilikuwa siwezi kuviendeleza kwa speed kwa sababu nilikuwa sina nguvu ya zile deals hapo ambazo zinakuja kwa speed speed.
Yeah.
So nafikiri baada ya vitu kuanza kuwa vinafunguka imenifanya nimekamilisha vitu vingi tofauti tofauti.
Yeah.
Ukiachana haya mambo ya magari, mimi kama story inasema hii gari sikuwa na tunaendelea kumtafuta gari zungu mimi kabla sijapata gari. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua ni vitu ambavyo
Oya, kwa hadi meneja yako amepata gari mpya? Wazungu naye ana gari? Ah, jamani. Yo guys, I'm doing music, man. I'm into music since tomorrow. Oh, people are driving, man. I'm sorry, but people are driving, guys. So, hadi Zungu naye ana gari?
Zungu ndo anaweza kupata gari kabla yangu mimi.
No way, man.
Zungu alikuwa gari kabla yangu mimi.
So wewe ulianza kwanza kumnunulia meneja wako gari before wewe?
Hiyo ndio ilikuwa ndio mwanzo ulikuwa umeanza. Kwa sababu meneja wangu mimi anazurura zaidi kuliko mimi. Mimi safari zangu chache. Studio kama hivi hapa natoka naelekea home. Kwa hiyo ni home tena naweza nikasizi nikakata siku mbili. Alafu mimi na mtu napenda sana kukaa mbali, sipendi kukaa sky center. Kwa hiyo sina matumizi makubwa sana ya gari.
Da.
So hata ilipofika sasa hivi time na mimi inabidi nichukue usafiri kama hivyo. Mwenyezi Mungu anatia baraka zake. Na vitu vingine huko vinaendelea endelea. Unajua kuna vitu ujue unataka kuvifanya si baadaye mpaka usije ufike wapi. Mwanzoni mwanzoni tu unapata vishilingi unavitetea unavinvest invest hivyo hivyo. Ipo namna, ipo namna.
Nice. Hongera sana. Kuna sehemu nyingine unaweka pesa yako aside kwenye magari na vitu ambavyo vinaonekana kwa watu?
Lazima mimi mtu wa kimaskini. Siwezi tumia pesa kama vile nimezaliwa nazo. Lazima kuna namna ya nijifunze kutunza, nijifunze kuiona inakuwa au inajizaa. Kwa hiyo lazima nitengeneze investments za kutengeneza pesa yani iendelee kuwa endelevu. Nikisema tu nikipata nitumie, nifanye hivi na hivi, maana yake ndio dalili kamili ya umaskini au kudumisha umaskini wangu.
Nasikia pisi zinapenda magari, yani ukimiliki mkoko tu. Ah, jamani, sketi hivi. Sketi zinasumbua eh?
Masuala ya muuza mavokali haya.
Ah, mafokali. Mafokali kanikataa. Oya, unajua una push to start, man. Ah, jamani, ah, guys, I'm sorry. Hongera man. Umeanza kwa muda man.
Sure.
Before watu hawajapata hiyo nafasi ya kukujua that much na nini, kwa sababu mimi nakujua wewe since way back.
Yeah.
Inasema nini unavyoanza kuona mafanikio baada ya safari ndefu ya almost miaka mitano minne ya kujitafuta? Right now una drive, uko na maskani, you can pay your own bills na nini. Na wazazi pia wanasema nini? Kwa sababu mimi unajua nyumbani kwenu mazako naye alikuwa tight sana, anataka uskuti usome nini.
Yeah, sure.
Maza anakuta alikuwa anakutoa uwanjani, anakufukuza uwanjani, hakuna kucheza mpira. Anasema nini pia? Kwa sababu uliachana na shule pia.
Unajua hii ni maana halisi ya kuamini kwenye unachokifanya na kutokukata tamaa kwenye kile ambacho wewe unaamini kinaweza kikakupa matokeo. Mimi niliamua kuamini kwenye hichi ninachokifanya na leo Mwenyezi Mungu anafungua kwa nafasi zake, lakini kingine ni kusubiria wakati. Mimi nilikuwa nauliza sana maswali, mbona unafanya sana afu mkali, lakini vitu vyenu hujiulizi kwa nini na nini? Nikamwambia mimi unajibu tu wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe akiamua anaamua ya kwake. So mimi nafikiri Kusubiria wakati, kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Imenifunza kwamba kumbe ukifanya kazi kwa juhudi na bidii, kuna matokeo tu lazima utayapata.
Ah, mimi nachekaga tu siku hizi tunacheka kwenye ndinga. Jamani. I'm sorry. Oe, watu wanasema unachora sana mistari. Lini utachora tattoo kwenye mwili wako?
Mwili wangu naupenda sana, sijafikiria bado kuchora tattoo. So mimi sijafikiria. Mimi mambo tattoo da. Tattoo bwana. Siwezi sema sitochora tattoo. Mimi namwacha Mwenyezi Mungu ndo atajua yeye. Mimi nitakuwa mtu wa tattoo au sitakuwa mtu wa tattoo, lakini mimi sina mpango sana na tattoo.
Yeah. Sasa hivi hauvuti sigara, hauvuti bangi, haunywi pombe. Hivyo pia tusitegemee ukija kubadilika. This is 2023, majibu yake tutayatunza.
Mimi sipendi, mimi situmii tafsiri ya kujisifia au kujiona bora, pengine kwa kuwa situmii vitu vyote hivyo. Ila tu namwachaga Mwenyezi Mungu, yeye ndo anajua yeye. Yeye ndo anajua mimi kama sijui. Wengine wanasema nikipata hela nitakuwa hivyo. Nasubiri hizo hela zije nione.
We driving, ladies and gentlemen. I'm on Misele. Make sure you subscribe YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Kwa karibu na sisi kwenye page zetu za Instagram pia tunatumia Dozen Selection. Ya kwangu mimi ni Danzo, DANZOTZ, kipande cha Instagram. I had Kontawa.
Mimi nachikaga tu.
I'm sorry guys. Tawa.
Baba.
Oh, jamani, siku hizi Tawa is dropping me home. Tawa dropped me home with his car.
Bwana Mungu akupenda.
Ah, Tawa hongera bwana.
Kesho my brother.
Go niwape nafasi watu ambao walikuwa wanatuona tunaangalia tunapiga story kwenye ndani. Eh? Well, this is our car, man. Tawa.
Bwana, ushindi baba.
Eh? Da, ushindi ni kituo kiko pale mbele Mikocheni. Usiku mwema baba. Well, that's our mpira guys. Music pays, ladies and gentlemen.